Mtaweka jiwe la msingi kwenye jiwe ambalo limeandaliwa, lakini pili utakata utepe kwenye mitambo ambayo inafanya kazi ya ujenzi huu wa Ikulu, na baada ya hapo mtaweka mchanga wa kumbukumbu katika sehemu ya jiwe la msingi iliyoandaliwa. Shughuli ya kukata utepe kwenye jiwe la msingi itafanywa nawe Mheshimiwa Rais, Mama Maria Nyerere na waheshimiwa marais wastaafu, na pia mtakwenda kukata utepe na baadaye mtakuja kuweka mchanga kwenye shimo sehemu ambayo jiwe la msingi limewekwa kwa ajili ya kumbukumbu. Lakini zoezi la uwekaji mchanga kwenye shimo litafanywa na makundi mengine ambayo nitayataja, na nitaomba wote nitakaowataja tuwe jirani na sehemu ya kuwekea mchanga ili tuweze kwenda sawa. Wakati huo huo, brass bendi JKT mnaweza mkawa mnaimba kidogo kidogo ili tusipoe sana hapa. Leo sio siku ya kupoa, ni siku ya kufurahia. Basi changamkeni, mtuchangamshe. Lakini pia makundi yafuatayo nitakayosoma, naomba tuanze kusogea sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuweka mchanga. Kama nilivyosema, kundi la kwanza ni la Mheshimiwa Rais, waheshimiwa marais wastaafu na Mama Maria Nyerere ambao watakata utepe kwenye jiwe la msingi na kukata utepe kwenye mitambo ya ujenzi, na baadaye wataweka mchanga. Kwa hivyo watakavyoweka mchanga wao wakimaliza, litafuata kundi la pili ambapo nitawakaribisha sasa kwenye kuweka mchanga Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Spika, Jaji Mkuu, mawaziri wakuu wastaafu, waheshimiwa mawaziri, makamu mwenyekiti wa CCM Bara mzee wetu Philip Mangula, Katibu Mkuu CCM na Katibu Mkuu Kiongozi.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka eneo la Ikulu Chamwino, makao makuu Dodoma. Ni hafla ya uzinduzi ama uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa Ikulu.
Karibu Mheshimiwa Rais. Kwa jina naitwa Daudi Kondoro, mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania. Ninayo furaha na fahari ya kupitisha kwenye ubunifu wa michoro ya ikulu hii ya Chamwino. Hapa hili ndio eneo ambalo limekuwa likiongelewa ambalo ni eka 8473, na eneo lililoko hapa ndio eneo ambalo ni kwa ajili ya ujenzi wa ikulu ya Chamwino. Kuna mambo mawili ambayo tumezingatia. Jambo la kwanza, katika mandhari na bustani tumehakikisha kwamba tunatumia ngao ya taifa ambayo itatumika katika mandhari, lakini pia kuna bawa la tausi. Hii itakuwa ni katika maeneo ya bustani ya ikulu yenyewe. Kama ambavyo tumekwisha sema, ikulu ni pacha ya ikulu ya Dar es Salaam, na hapa ni michoro ambayo tumeandaa na kukamilisha, ambayo ndio SUMA JKT wanaitumia katika kujenga. Jambo la msingi na la muhimu ambalo limezingatiwa hapa, kwa kutambua kwamba Dodoma ni eneo la tetemeko, kuna upembuzi yakinifu wa udongo ambao umefanyika na kukamilika. Kwa hiyo msingi ni imara na umezingatia utafiti wa kuelewa kwamba hili ni eneo la tetemeko. Kwa ufupi, hizi ndio picha za mwisho ambazo ndivyo jengo litakavyoonekana. Naomba kuwasilisha.
Asante sana Mhandisi Kondoro kwa maelezo hayo. Sasa Mheshimiwa Rais na waheshimiwa marais wastaafu pamoja na Mama Maria Nyerere.
Karibu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yako ni picha ambazo zinaonyesha hatua mbalimbali za ujenzi ambazo zimefikiwa mpaka leo. Baada ya kukabidhiwa eneo la ujenzi tarehe 21 mwezi wa kwanza 2020, tulianza na usafishaji wa eneo. Baada ya kumaliza usafishaji wa eneo, tukaendelea na ujenzi wa ofisi. Lakini baada ya kumaliza ujenzi wa ofisi, hatua iliyofuata ni kuanza kuchimba eneo la ujenzi. Tulichimba eneo lote la ujenzi kama inavyoonekana kwenye picha, na mitambo ikatumika kutoa kifusi. Lakini pia baada ya kukuta kuna mwamba kwenye eneo la ujenzi, Tulitumia wataalamu wa kuchoronga miamba, lakini pia wataalamu wa kulipua milipuko kama inavyoonekana kwenye picha. Baada ya kufanya milipuko, tulitoa kifusi pamoja na mawe. Baada ya hapo tukaanza kufanya setting. Baada ya kukamilisha setting, tukahamia hatua ya kupanga boksi za footings. Tulivyomaliza boksi za footings, tukahamia kwenye kumwaga zege dogo kwa kila boksi. Baada ya kumaliza, tukahamia hatua ya kunyanyua nguzo ambazo kama zinavyoonekana kwenye picha zetu. Baada ya kumaliza hiyo, tukahamia hatua ya kumwaga zege la beam, ground beam. Baada ya kufumua ndivyo inavyoonekana kwa sasa. Tukaja tukafanya backfilling ya msingi na vijana wanaonekana wanashindilia eneo la ujenzi kwa sababu tumejaza kifusi cha kutosha. Lakini pia tumeendelea na ujenzi wa matofali katika msingi kama inavyoonekana, na pia katika eneo letu hili tumechimba kisima. Tuliwahusisha wenzetu kupitia DDCA, walituchimbia kisima, lakini wakati huo huo eneo hili limepandwa miti kwa ajili ya kuboresha mazingira. Kama inavyoonekana, vijana wamepanda miti ambayo inazunguka maeneo ya upande wa kulia na kushoto mwa saiti yetu. Lakini pia tumetembelewa na wageni mbalimbali kama inavyoonekana kwenye picha, Katibu Mkuu Ikulu. Pia tulitembelewa na Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi. Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana kwa hayo. Sasa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama Maria Nyerere na waheshimiwa marais wastaafu wanakwenda kukata utepe katika jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu hapa Chamwino.
Naam, tukio lenyewe sasa, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ndio hilo sasa linafanyika ambalo limetuleta hapa. Uwekaji wa jiwe la msingi ofisi za Ikulu hapa, na Mama Maria Nyerere anasogea pale, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waheshimiwa marais wastaafu wapo hapo.
Asante, tunaomba wapige picha mpate picha vizuri za kumbukumbu hapo. Wapiga picha tunaomba mpate picha nzuri za kumbukumbu.
Naam, kama unavyoona ni pamoja, 1 2 3.
Haya, sasa watashika 1, 2, 3.
Haya,
Makofi mengi sana kwa viongozi wetu.
naam, kama unavyoona hapo wewe mtazamaji, lakini msikilizaji unanisikia, ni kweli Mheshimiwa Rais alisema anaweka jiwe la msingi pamoja na viongozi wote, kwa maana wazee waliomtangulia.
Jiwe la msingi linang'ara, linameremeta, limeandikwa jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la Ikulu ya Chamwino limewekwa na Mama Maria Nyerere kwa niaba ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya kwanza, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mstaafu awamu ya pili, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu, Mheshimiwa Dr.
Hakika ni kumbukumbu imeandikwa hapa, kumbukumbu imeandikwa, jina la kwanza juu, Mama Maria Nyerere.
Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya nne, na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tano. Sasa viongozi wetu wanakwenda kukata utepe kuzindua mitambo ambayo inafanya kazi ya ujenzi katika eneo hili, na wote wanakwenda wakiwa wanaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana na tunafurahi sana kumwona mama yetu Mama Maria Nyerere akiwa mwenye afya njema, mwenye nguvu na anashiriki tukio hili muhimu sana kwenye historia yetu ya Tanzania. Viongozi wetu wapo tayari kwa ajili ya kufanya tukio hilo. 1, 2, Mama Maria Nyerere naye yuko pale, 3. Makofi mengi sana kwa viongozi wetu. Asante sana. Na baada ya hapo viongozi wetu sasa tunaomba kupitia mkono wenu wa kulia, tuje katika sehemu ya kuweka mchanga kwa ajili ya kumbukumbu. Naomba zile pedi ya makoleo 5 zilizoandaliwa wakabidhiwe viongozi kwa ajili ya kuweka mchanga wa kumbukumbu katika eneo hili la jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu Chamwino hapa mkoani Dodoma, wakiandika historia katika mwaka huu wa 2020, leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi Mei. Asante sana. Koleo ya kwanza Mheshimiwa Rais, koleo ya pili Waheshimiwa marais wastaafu, koleo tatu na Mheshimiwa Mama Maria Nyerere naye pia anashika koleo yake. Haya, wanasogea sehemu hiyo ya kumbukumbu. Naomba wapiga picha tuwe tayari kabisa kuchukua kumbukumbu hiyo. Haya, viongozi wetu wameshashika koleo, naomba tumkabidhi Mama Maria na Mzee Mwinyi. Asante. Wapiga picha angalieni mlivyosimama. Haya, 1, 2, 3, wanaweka sasa. Makofi mengi sana kwa viongozi wetu. Tanzania oye! Tanzania oye! Naam, viongozi wetu sasa wamekamilisha uwekaji wa mchanga katika sehemu hii, na sasa naomba Mheshimiwa Rais waongoze waheshimiwa marais wastaafu Mama Maria Nyerere kurejea katika viti kwa ajili ya kuketi, wakati makundi mengine yanakuja kuweka mchanga katika eneo hili. Na naomba bila kupoteza wakati niwakaribishe sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Spika, Jaji Mkuu, mawaziri wakuu wastaafu, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Captain mstaafu George Mkuchika na Mheshimiwa Dr. Isdor Mpango, Philip Mpango, pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Sote tushike spedi hizo kwa ajili ya kuweka mchanga wa kumbukumbu. Wapiga picha, naomba tuhakikishe tunapata picha hizo za kumbukumbu kwa usahihi. Naomba wakabidhiwe viongozi wetu wote. Naomba tumkabidhi Mheshimiwa Pinda. Asante, tunashukuru sana. Mtoto wa mkulima ndani ya nyumba.
Na mtazamaji na msikilizaji, viongozi wengine nao wanaweka mchanga katika eneo la jiwe la msingi hili.
1, 2, 3. Viongozi wetu sasa wanashika mchanga wa kumbukumbu. Makofi mengi sana kwao.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa waziri wakuu wastaafu, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, na kama mnavyomsikia mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Gerson Msigwa anaendelea kutaja makundi mbalimbali, lakini kubwa zaidi kama ulivyoshuhudia mtazamaji na msikilizaji kwamba wale viongozi wakubwa tayari wameshaweka jiwe la msingi ama wamefanya uzinduzi, uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa Ikulu hapa Dodoma, na hii ni heshima kubwa.
Asante, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Naomba sasa niwaite kundi la pili, kundi linalofuata, kundi la tatu. Namuomba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, namuomba katibu mkuu kiongozi, naomba viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, naomba sasa tuungane katika picha hiyo na tukio hilo.
Mheshimiwa Rais amesema jambo hili ni kubwa, jambo hili ni la kihistoria, hawezi kufanya peke yake.
Viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na makatibu wakuu mliopo hapa, tafadhali naomba tuungane kwenye picha hiyo.
Amewaita viongozi wastaafu, marais wote pamoja na Mama Maria Nyerere akimwakilisha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Wakabidhiwe hiyo stendi. Basi naomba tayari kwa kwanza baada ya tukio hilo.
Kwa hakika historia imeandikwa. Tulizoea ikulu ya aina ile Dar es Salaam, lakini sasa inajengwa ikulu kubwa hapa Dodoma.
Wakabidhi 1, 2, 3, tuwapigie makofi mengi sana viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Ikulu hii itafanana kabisa muonekano na kila kitu kama ile ambayo ipo kule Dar es Salaam.
Picha inayofuata, naomba mkuu wa mkoa wa Dodoma, wakuu wa wilaya mliopo hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chamwino, mkurugenzi wa jiji na mkurugenzi wa wilaya ya Chamwino.
Lakini kubwa zaidi na tofauti ni kwamba ikulu ya Dar es Salaam ni ikulu ambayo imejengwa na Wajerumani na hatimaye Waingereza. Ikulu hii ya Dodoma inajengwa na Watanzania, inajengwa na vijana wa JKT. Kwa hivyo ni jambo la kujivunia hakika.
Tafadhali naomba picha za tushike stendi hizo. Naomba muwahi.
Dr. John Pombe Magufuli ataendelea kukumbukwa kwa maamuzi yake ambayo anaendelea kutekeleza kwa maslahi ya taifa hili, kwa maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo haya wengine walikuwa hawaamini kama yatatokea, lakini kila siku tunaona tofauti, mambo yanakwenda.
Mbunge diwani wa Chamwino pamoja mwenyekiti wa kijiji cha Chamwino, naomba mshike stendi haraka haraka.
Na eneo hili la Chamwino kwa maana Ikulu ni eneo kubwa, na Mheshimiwa Rais amesema sijui duniani kama kuna eneo kubwa namna hii, ekari 8470.
Kwa ufupi,
Kwa hivyo ni eneo kubwa sana, na tayari mpaka hivi sasa wanyama wameshaletwa, halikadhalika ujenzi wa miundombinu mbalimbali inaendelea kufanyika.
Wakati huo naomba viongozi wa dini,
Yote haya ni kudhihirisha kwamba serikali imehamia Dodoma. Naam, mtazamaji na msikilizaji, viongozi wengine wanaendelea kuweka mchanga katika eneo lile la jiwe la msingi, wakati viongozi wa kitaifa tayari wamerudi pale katika jukwaa kuu. Kama tulivyozungumza hapo mapema, TBA ndio wanaotoa ushauri katika swala zima la ujenzi, lakini JKT ndio wanaosimamia. Walipewa bilioni 1 za awali ambazo ndio zimeweza kufikisha katika hali hii ya msingi na kutengeneza zile nguzo kule chini. Na Mheshimiwa Rais anasema alivyozungumza na kiongozi wa JKT akamwambia sasa hela zimekwisha, na hapo hapo ametoa maelekezo ya kuongezwa shilingi bilioni 2 ili kazi hii iendelee. Ama kwa hakika ni jambo jema, na hizi fedha ni zetu, zinakusanywa kutokana na kodi ya wananchi na zinatumika kwa maslahi ya taifa la Tanzania. Mheshimiwa Rais anasema Ikulu ni nyumba ya Watanzania. Naam, bado tunaendelea na tuko katika hatua za mwisho za shughuli yetu hii ambayo nadiriki kusema kwamba ni shughuli ambayo imefana sana, kwa sababu bado viongozi wetu wameonyesha uzalendo na mshikamano wa hali ya juu kushiriki kwa pamoja katika shughuli hii kama wanavyoshiriki katika maeneo mengine. Hili jambo, narudia tena, si jambo ambalo linajitokeza katika baadhi ya mataifa mengine. Sasa kwetu wa Tanzania tunatakiwa kuendeleza mshikamano huu ambao unaonyeshwa na viongozi wa taifa letu, na sisi wenyewe pia tushikamane.
Mchango wa kumbukumbu. Maafisa wale 10 wa polisi wakiongozwa na Afande Mashishanga, na nafahamu kwamba yupo pia RPC Mroto. Msubirini, msubirini, msubirini RPC Mroto jamani, mkiweka mtapata tabu sana, mkimwacha mtapata shida sana.
Kijua kinaendelea kuwaka hapa Chamwino Ikulu, tukiwa tunaelekea elekea ukingoni mwa shughuli yetu ya uwekaji wa jiwe la msingi ujenzi wa ofisi za Rais Ikulu hapa Chamwino Dodoma.
Asante. Servicemen wale 10 kutoka JKT.
Mambo makubwa, mtazamaji na msikilizaji, yamefanyika hapa mkoani Dodoma tangu serikali ilipotangaza kuhamia ama kuhamishia makao makuu hapa Dodoma, na hata Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anasema alipokwenda kule Ikulu eneo lile la zamani amekuta mabadiliko makubwa mno, amekuta mabadiliko makubwa mpaka anauliza kwamba sasa hapa tulikuwa tunafanyia vikao vya baraza, siku hizi mnafanyia wapi? Akaambiwa Mheshimiwa Rais, tumeshajenga jengo jipya. Kwa hivyo kumekuwa na mabadiliko makubwa, na haya yote ni utekelezaji wa vitendo ya maono ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yaliyojitokeza mwaka 1973 kupitia chama cha TANU kwamba tutapeleka makao makuu ya serikali Dodoma. Na leo tumepata elimu kubwa kwamba kumbe uamuzi huu haukuwa uamuzi wa kidikteta, mikoa yote ilishirikishwa. Kasoro tu mkoa wa Pwani wenyewe ndo ulikataa, lakini mikoa yote ilishirikishwa. Ndivyo alivyotuambia Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini pia tumeweza kupata elimu kwamba zoezi hili la kuhamishia makao makuu Dodoma kumbe limefanyika kwa awamu, tangu baba wa taifa alivyozungumza, lakini pia akaja mzee Mwinyi naye kuna mambo yamefanyika, na hatimaye alivyokuja mzee Mkapa kuna mambo yakafanyika, alivyokuja Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuna mambo pia yakafanyika. Yote haya yakasababisha sasa katika awamu ya tano mambo yakawa sio magumu kiasi hicho, na zoezi tunaliona kabisa kwamba limekamilika la kuhamishia makao makuu Dodoma. Nasema mabadiliko makubwa yamefanyika mkoani Dodoma, upande wa miundombinu, upande wa hata huduma tu za kijamii, upande wa ujenzi wa nyumba. Nyumba nyingi zimejengwa, tena nyumba nzuri kiasi kwamba mji unafanana na mji umebadilika na mji unapendeza, tofauti na mwanzoni wakati wanasema makao makuu Dodoma, wengine wakisema sasa Dodoma ile jamani, makao makuu yanakuwaje? Lakini hakika ukifika Mtanzania, Dodoma ya leo ni Dodoma ambayo inavutia, Dodoma inayopendeza na Dodoma ambayo inaonyesha kabisa ni makao makuu.
Mmekuwa sehemu ya historia kwa nchi yetu. Hongereni sana sana Mheshimiwa Rais. Na hapo ndio tumekamilisha zoezi la uwekaji mchango wa kumbukumbu katika eneo hili la jiwe la msingi.
kwa makundi yote yaliyokuwa yameandaliwa. Asante sana, na sasa Mheshimiwa Rais unaweza kuendelea na ratiba inayofuata.
Naam, kama ulivyomsikia mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Gerson Msigwa, shughuli hii ya uwekaji jiwe la msingi ujenzi wa ofisi za Rais Ikulu Chamwino ndio zimemalizika, na muda wote kutoka sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wastaafu na wengine waliopo hapa wataondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine.
Bendi tunaweza kuendelea.
Mimi nirudie kusema historia imeandikwa. Ikulu inajengwa Dodoma, Ikulu inajengwa na Watanzania, Ikulu inajengwa na vijana wa JKT, na Ikulu inajengwa sio kama ile ya Dar es Salaam, pengine ilijengwa wakati ule mwanzoni, fedha zile zilikuwa za Wajerumani, wakajenga fedha zile za Waingereza. Hizi ni fedha zetu wenyewe walipa kodi.
Asante sana, asante JKT. Mheshimiwa Rais, baada ya tukio hili anawaalika waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria Nyerere na wageni wote mliojumuika naye katika tukio hili la kuweka jiwe la msingi ofisi za Ikulu katika chakula cha mchana. Chakula kimeandaliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili yenu na karibuni nyote mshiriki chakula hicho. Mheshimiwa Rais, tunaweza kuendelea.
Naam, yalikuwa ni matangazo tu madogo madogo yanatolewa hapa. Kwa hivyo unachoweza kusema mtazamaji na msikilizaji wa TBC, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni mtu anayetembea katika maono yake, ni mtu ambaye anapolitamka neno anakuwa na uhakika kwamba atalisimamia na kulitekeleza kwa muda muafaka.
Na chakula hiki watapata wote mpaka vijana wa JKT. Wote vijana watapata chakula. Mheshimiwa Rais ameandaa chakula cha kutosha mpaka kwa vijana wetu wa JKT mlioko hapa na wageni wote waalikwa mlioko hapa.
Na ndio maana amekuwa ni gumzo.
Karibuni sana.
Amekuwa ni gumzo, amekuwa gumzo Afrika, amekuwa gumzo duniani kote kutokana na yale ambayo ameyafanya. Amepambana na rushwa, anasimamia uwajibikaji, anasimamia ukusanyaji wa mapato na matumizi, lakini pia amerudisha imani ya uwajibikaji. Wananchi sasa wamekuwa na imani ya huduma za kijamii na mambo mengine. Kubwa zaidi ambalo amekuwa akisisitiza muda wote ni umoja na mshikamano, na swala zima la kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa tulivu. Amani ndiyo msingi wa maendeleo kwa taifa lolote lile, na hili huwa analizungumza mara mara kwa mara, na hata huwa anasema maendeleo hayana chama, akimaanisha kwamba chama ambacho kimepata ridhaa hivi sasa ni Chama cha Mapinduzi, lakini anatambua kwamba bado kuna vyama vingine. Yeye huwa anasema maendeleo hayana chama, na anahakikisha kila mahala anajitahidi kadri ya uwezo wake kupeleka maendeleo. Na haya yote tunayaona, hii hatua ya serikali kuhamia Dodoma ni maendeleo makubwa mno. Dodoma ya sasa sio Dodoma ile ya wakati ule. Dodoma sasa fursa za uchumi zimepanuka zaidi. Dodoma sasa fursa za biashara zimepanuka zaidi. Dodoma sasa imekuwa hasa hasa ni katikati kweli ya nchi ambapo huduma mbalimbali za serikali zinapatikana. Na haya ndiyo aliyaona baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba Dodoma ndiyo katikati ya nchi, Dodoma ndiyo panafaa watu watoke maeneo mengine waende Dodoma wakapate huduma mbalimbali za serikali. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuaga makundi mbalimbali yaliyohudhuria hafla hii, hafla ya uwekaji jiwe la msingi ujenzi wa ofisi za Ikulu hapa Chamwino Dodoma. Ukuta ama uzio unaozunguka Ikulu ya Dodoma una urefu wa kilomita 27, lakini eneo lenyewe ambalo ndiyo tunasema eneo la Ikulu lina ukubwa wa ekari zaidi ya 8,400 na miundo mbinu mbalimbali tayari imeanza kutengenezwa hapa. Mheshimiwa Rais ametuambia hata wanyama wanaopatikana kule Dar es Salaam katika Ikulu ya Magogoni wameshaletwa hapa Dodoma. Lakini kubwa zaidi anasema kwa sababu eneo hili ni kubwa kuliko hata kisiwa cha Sanane kilichoko kule mkoani Mwanza, pia watu watakuja kutalii. Ni jambo la kupendeza hakika, ni jambo ambalo linaonyesha utofauti mkubwa kati yetu na wengine. Bado Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuagana na makundi mbalimbali akiwapungia mkono. Anet, hatimaye jiwe la msingi limewekwa. Unasemaje?
Naam, ni historia imewekwa kama ambavyo tunafahamu. Ilikuwa inasema kwamba serikali inahamia Dodoma na watu wakawa na mashaka, lakini tunaendelea kuona kwa vitendo. Tayari wizara zote tayari ziko Dodoma na tunaona rais tayari yuko Dodoma na tunaona mikakati mbalimbali ikiendelea pia kuimarishwa kwa ikulu ya hapa Chamwino. Kama ambavyo tumeshuhudia, jiwe la msingi limewekwa na tumeelezwa kwamba awali ilitolewa takriban shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi na fedha hizo tayari zimeshakamilika, kwa maana kwamba zimetumika kuandaa eneo, lakini pia na kuanza hatua za mwanzo za ujenzi wa msingi. Na leo hii tumeweza kumsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimwagiza Waziri wa Fedha aweze kutoa fedha nyingine kwa awamu ya pili shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuendelea kwa ujenzi. Na tumesikia ameagiza, na kama unavyomfahamu rais kwamba ni lazima ujenzi huo ukamilike kwa wakati. Naona mwongozaji anatuelekeza kwamba sasa tunafikia tamati. Kwako ili uweze kukamilisha.
Asante sana Anet Andrew. Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, muda wote tumekuwa tukikuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka eneo la Chamwino Ikulu, ambapo kumekuwa na hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi ofisi za Rais Ikulu. Pongezi kwao JKT. Mheshimiwa Rais amewasifu sana. Muda wetu sio rafiki. Mimi niseme kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya, ambapo tulikuwa tukiongozwa na Chacha Sinda, lakini pia kulikuwa na Jackson Mkufia, Hare Temba upande wa sauti, kuna Mbijima Mzungu, Flavius Shabani Kwaka upande wa upigaji picha, Nicholas Mbaga pia akishiriki vizuri katika upigaji picha, Emmanuel Michael yeye ni dereva waliotuleta hapa, Thomas Rioba pia tulikuwa naye, mwenzangu ni Anet Andrew, mimi ni Shaban Kisu.
Asante sana vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa taratibu ya buffet kama ifuatavyo. Hili jukwaa kuu ambayo liko upande wa kushoto kwa jukwaa la Mheshimiwa Rais, basi wataungana
Niseme tu hatuna la ziada kutoka hapa Chamwino Ikulu.
na buffet ambayo iko nyuma ya jukwaa hili kwa ajili ya kupata chakula cha mchana ambacho ameandaa Mheshimiwa Rais.
Tunawarejesha huko Dar es Salaam kuendelea na matangazo mengine kule Nyerere Road pamoja.